Nayo kaunti ya Kilifi imekiri kuwepo kwa uhaba mkubwa wa maziwa na nyama katika kaunti hiyo. Hali hiyo imesababishwa na kiangazi ambacho kimeathiri mifugo katika eneo hilo. Kwa sasa asilimia kubwa ya nyama na maziwa kaunti hiyo inatoka kaunti jirani. Zomolo Wanje anaarifu.
Kaunti ya Kilifi imekumbwa na ukame na kusababisha uhaba wa chakula katika baadhi ya maeneo. Ni hali ambayo kwa sasa imeathiri pakubwa sekta mbalimbali. Waziri wa Kilimo kaunti ya Kilifi Luciana Sanzua anasema kuwa kiangazi kimesababisha uhaba wa maziwa na nyama, kwani mifugo imeathirika kwa kukosa lishe na maji.
Uhaba huu zaidi uko kwa upande wa nyama. Nyama tunajitosheleza kwa 2% peke yake. Kwa hivyo inamaanisha 98% ya nyama tunazokula ndani ya Kilifi County yatoka nchi. Na maziwa pia tunazalisha milioni 2, liters milioni 2. Na kwa sasa hivi kwa sababu ya ukame naamini ishapungua sana kwa kiwango kikubwa. Timu yetu iko kwa ground kutathmini zao hili la maziwa limepungua kwa kiwango gani.
Wafugaji wakizidi kukadiria hasara kutokana na kuangamia kwa mifugo wao.
Tangu tulipoanza huu ufugaji tuko na zaidi ya miaka 15. Lakini ni kweli kama Kilifi iko na uhaba wa maziwa ama hata nyama, ni kweli, kwa sababu usipopanda manyasi vizuri na kuangalia ng'ombe wako vizuri na kumlisha lishe bora vizuri, hakika hutapata maziwa.
Gavana wa Kilifi Amason Kingi anahoji kuwa mabadiliko ya hali ya anga ndicho chanzo cha masaibu ya wakulima eneo hilo.
Lakini mambo ya climate change ikatuletea haya. Ndio maana ni tuanze kujiuliza ni mbinu gani badala ambao tukizileta, kuje mvua kusije mvua, Mkilifi anaweza kujimudu kiuchumi. Ng'ombe yake lazima ikale nyasi ya kawaida. Lakini leo hii Mkilifi amejua mbinu ya hata kuwe na ukame, kuna mbinu ya wakati wa kiangazi unapanda nyasi, unazikausha na unaziweka. Ile wakati wa kiangazi ng'ombe zako zinaendelea kula chakula na tunapata maziwa bila changamoto.
Zomolo Wanje, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.